Ni afisa elimu idara ya elimu msingi na awali halmashauri ya manispaa ya Singida. Leo tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2024 tumefanya ziara kupitia ujenzi katika shule mbalimbali za msingi. Tumeambatana na timu ya mainjinia, lakini pia na wataalamu wa elimu, watu wa mazingira, kukagua kuona hali ya ujenzi wa miundombinu ya madarasa, matundu ya vyoo katika shule mbalimbali. Tulianza asubuhi, tulianza shule ya msingi Ipembe pale ambapo tumekuta wako katika hatua ya umaliziaji. Walipewa darasa moja na walipewa jumla ya shilingi milioni 20. Wanaendelea vizuri. Tulipotoka pale tumekwenda shule ya msingi Sabasaba, nako wako kwenye hatua ya skimming, wanaendelea vizuri. Tumetoka Sabasaba tukaenda shule ya msingi Nyunjwi ambako pia walikuwa na ujenzi wa matundu ya vyoo, wako kwenye hatua ya usafi, wameshakamilisha ujenzi. Leo wanafitisha milango na kufanya usafi kwa ujumla. Lakini vile vile tulipotoka Nyunjwi tumekwenda shule ya msingi Kibaoni, ambao nao pia wako kwenye hatua ya skimming na by tarehe 27 watakuwa wamemaliza. Lakini vile vile tulipita shule ya msingi Ukombozi, tumeona pale ujenzi wako katika hatua ya upauzi. Tulipitia pia Mughanga, wana ujenzi wa matundu ya vyoo pale, tumekuta na wao pia wako kwenye hatua ya finishing, wanakamilisha kuweka tiles na kupiga rangi. Tumetoka pale tukaenda shule ya msingi Manguamitogho ambao tumewakuta wanafanya skimming. Wameshafanya skimming, wao wako kwenye hatua ya kupaka rangi. Lakini baada ya kutoka pale tumekwenda shule ya msingi Ughaugha, wao wako hatua ya upauzi. Tumetoka Ughaugha tukaenda Mtamaa, tumekwenda Kimpungua shule ya msingi ambako pale Kimpungua nao wamesha wako hatua za mwisho, wanafitisha milango, wameshaka tiles, bado kuweka milango, madirisha pamoja na madawati, wako hatua za mwisho. Lakini baada ya kutoka Kimpungua tumekwenda shule ya msingi Mtamaa ambako kuna ujenzi wa matundu ya vyoo, wako hatua ya upauzi. Lakini na sasa tunamalizia kwenye shule hii shikizi, inaitwa shule shikizi, ni shule ndogo ambayo inalelewa, ni shule shikizi ya shule ya msingi Mtamaa. Hapa tuna ujenzi wa matundu ya vyoo, lakini pia tuna ujenzi wa darasa moja. Ujenzi wa darasa moja kwa hatua ya upauzi, washapiga kenchi, kesho wanapiga bati, na ujenzi wa choo vile vile uko hatua ya lenta ya juu wanamalizia. Kwa ujumla hali ya ujenzi inaridhisha. Tunategemea mpaka tarehe 30 mwezi huu ujenzi utakuwa umekamilika kwa sehemu kubwa, na wito wangu kwa walimu wakuu ni kwamba wahakikishe mafundi wanakuwepo site muda wote. Tumepita baadhi ya sites tumegundua kwamba mafundi hawapo na kumekuwa na visingizio vya hapa na pale. Tumetoa maelekezo kwamba kuanzia kesho mafundi wote wawepo site na kazi isisimame na waendelee na kazi. Lakini kubwa zaidi kwa walimu wakuu wahakikishe material yote kwa ajili ya ujenzi yanakuwepo site. Sio tena fundi anafika kwenye site alafu material yanakuwa hakuna. Kwa hiyo tumeelekeza hayo na tutaendelea kufuatilia ili tarehe 30 itakapofika mwezi wa 3 miradi yote hii iwe imekamilika ya ujenzi. Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametupatia shilingi milioni 208 katika eneo hili la elimu ya msingi na awali, na tunaamini baada ya kukamilisha miradi hii mazingira ya utoaji wa elimu yatakuwa yameboreka vizuri sana sana sana. Asante, nashukuru.
Kwa majina naitwa Edna Mhando, ni mhandisi kutoka Manispaa ya Singida. Leo tuko kuna ukaguzi wa shule takriban 9 katika manispaa yetu, katika shule za msingi zilizopata hela kutoka Serikali Kuu. Ujenzi huo mwingi umehusiana sana na madarasa na matundu ya vyoo. Katika ukaguzi wa leo tumeona kwamba mafundi wanajitahidi, lakini cha msingi tu waendelee kuzingatia Kujenga kwa kutumia specification tunazowapa katika mikataba yao na kufuata maagizo yote ambayo tunatoa wakati huu tukiwa tunapita wa supervision. Kingine tu ni wajitahidi kukabidhi kazi hizi kabla ya tarehe 27 mwezi wa 3 kama tunavyokubaliana, ambao ni wiki moja kutoka sasa, na maendeleo yao ni mazuri. Kwa hiyo marekebisho yote ambayo tumekubaliana yarekebishwe kwa wakati ili miradi hii ikabidhiwe kwa wakati.